Assalamu alaikum wapenzi wa Asha Yummy, karibuni katika chaneli yangu, na leo tutapika pilau nzuri sana, tamu sana, pilau ya nyama. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, please usiache kusubscribe kwa sababu inasaidia ukuaji wa chaneli yangu, na kama hujawahi kunifollow Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Basi na nyama yangu kilo 1, nimetia kitunguu saumu kijiko kimoja, nimetia tangawizi mbichi kijiko kimoja, na hiyo ni spicy, ina chumvi, ni ya vegetable spice hiyo. Lakini kama huna spicy unaweza ukatia chumvi, na kama hupendi pia si lazima kutia hiyo, lakini ni nzuri sana kama utakuwa nayo. Basi nilifunika nyama yangu kwa dakika 1, halafu nikaweka na pilipili manga kijiko kimoja kama unavyoona. Nimechanganya kama dakika 1, halafu nitaweka maji. Jamani, pilau hii iangalie mwanzo mpaka mwisho, upishi huu utapenda, ni nzuri sana na ni tamu sana. Na nilikuwa niwaletee katika kipindi cha sikukuu ya Idi ili muweze kuipika. Nyama ilipoiva nimeweka viazi, nimevichemsha viazi vyangu na nimetia maji humo na nitavichemsha viazi vyangu mpaka vitaiva. Kwa hiyo nimefunika kama unavyoona hapo, nitaondoa hapo, nitaweka pembeni jiko dogo, halafu hapo nitaendelea na mapishi yangu. Weka mafuta katika sufuria yako. Nimeweka mafuta nusu kikombe, nimekata vitunguu kama 6 vidogo vidogo, halafu na mchele wangu niliuroweka huo kama unavyoona, niliutia chumvi, niliuosha nikautia chumvi, nikauroweka na maji. Umeroana vizuri kama unavyoona. Kwa hiyo hapo nitaenda kumwaga ili tuendelee na mapishi yetu. Wakati napika vitunguu vyangu nilitakiwa niweke pilipili manga, niweke na zile karafuu kama utakuwa nayo, hiliki unaweka kwanza, halafu unaweka vitunguu unakaangia, inasaidia sana kuleta harufu nzuri. Lakini mimi nilianza vitunguu, nilisahau kuweka wakati tayari ilikuwa nimeshatayarisha. Tayari nyama yangu hapo na vitunguu nimeweka, inachemka pamoja kama unavyoona. Hili pilau ni nzuri sana wapenzi na ni tamu sana. Sasa hapo naweka spice ya pilau, mchanganyiko wa spice. Mchanganyiko wa spice vijiko 2 nimetumia, ambao humo kuna hiliki, binzari nyembamba, kuna na nini mdalasini pamoja na karafuu nimesaga, nimetia kama unavyoona. Na hiyo ni spice ambayo imeandikwa biriani pilau. Yaani inaleta harufu nzuri na chakula kinakuwa kina taste nzuri sana. Nimeweka kijiko kimoja. Sasa na hapo na mimi na supu yangu kama unavyoona. Supu ya nyama ambayo nilibakisha kama unavyoona. Inatakiwa supu iwe nyingi kidogo, lakini mimi supu yangu kwa bahati mbaya nilifanya haraka nikabakisha kidogo. Na hiyo no mimi na hapo, hiyo ilikuwa ni supu ya nyama ilibakia, ilikuwa ni before nilikula ikabakia nikaweka kwa friji, kwa hiyo nimeweka humo. Na mule ukumbuke kama nilitia hiliki na pilipili manga, ndo hizo zinazoelea hapo juu. Nilikuwa sina vitu vingine vizima vya kutia. Na vile vile kama hupendi si lazima kuweka, lakini vinaleta harufu na testi nzuri sana. Mashallah, hapo umeshachemka vitu vyote na vinanukia sana. Unajua kama nimesaga vile nini pilau masala ambayo nimechanganya kila kitu, kwa hiyo ndo maana pilau yangu ina harufu nzuri. Unaweza kupika pilau yako kwa staili hii na ikawa nzuri kulikoni kutia vitu vizima. Na ukitaka kuangalia video zangu za pilau ziko nyingi humo, za kuku na kadhalika, nimetia viungo vizima, lakini hii nimetia viungo vya kusaga. Kwa hiyo hapo ni baada ya kuchanganya nimeongeza chumvi, hapo nafunika pilau yangu kama unavyoona haraka haraka. Lakini pishi hili kama utalifuatilia na utapika, basi utapata pilau nzuri na tamu. Na mashallah hapo pilau yangu iko tayari, imeshaiva. Kwa hiyo hapo nitafunika kidogo kama dakika 5 tu, kwa sababu tayari iko vizuri na imeshaiva pilau yangu mashallah. Sasa nimechukua vile viazi, kumbuka nilitia viazi kule kwenye nyama lakini viliiva sana, kwa hiyo nimeweka hivyo. Na si lazima kutia viazi na nyama ukachemsha pamoja, unaweza kukaanga na vitunguu. Kama unavyoona hapo nimevimwagia juu kwa sababu viliiva sana. Nataka vipate harufu ya pilau, kwa hiyo nimeweka foil, Halafu nimefunika kama unavyoona, mashallah. Tutafunua tuangalie pilau yetu vipi imekuwa. Mashallah, mashallah, inanukia sana na ni nzuri sana. Hii inafaa sana kupika hata kwa wageni kwenye sikukuu na kadhalika. Ni pilau nzuri sana na hapo naipakua mashallah, kama unavyoiona rangi yake ni nzuri sana na ina spice ambazo za kusaga, imependeza na iko tamu sana. Basi kama unavyoiona hapo unaweza kujisevia na kila kitu. Ukala na ndizi na pilipili na utaona hapo mimi nimekula na kachumbar na kadhalika. Basi pilau yangu nimeipakua hapo, imenyambuka mashallah, ni nzuri, imeiva sana na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia mapishi yangu. Shukran sana. Pilipili, kachumbar na ndizi mbivu nimekula na hili pilau langu. Basi kama hujawahi kusubscribe, usiache kusubscribe, uendelee kuangalia mapishi ya Asha Yummy, kila nitakachokiweka utakuwa unapata. Bye.